Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullih wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin wa innahu lahasratun 'alal kafirin wa innahu lahaqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Jana tulifika katika aya 47. Akipenda Allah subhanahu wa ta'ala tumalizia leo sura yetu mpaka aya ya mwisho ya 52, Suratul Haqqa. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, Allah anasema kama huyu mtume wenu angelituzulia baadhi ya vijineno akaongeza vya kwake, alafu akasema yote yanatoka kwa Mungu, la akhadhna minhu bilyamin, tungelimshika kwa nguvu zote, yani angeadhibiwa. Thumma laqata'na minhu alwatin, alafu tungekata mshipa wake mkuu wa moyo, tungeondosha uhai wake. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na asingetokea yoyote miongoni mwenu kwenye adhabu hizo akaingilia kati kuzuia zisitendeke. Aya hizi tulisema kwamba ni uthibitisho wa kwamba anayoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sio ya kwake, na kayafikisha kama alivyoagizwa kuyafikisha. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, tunaondokea hapo leo. Hili kwenu linakuwa kama ni ukumbusho, ni darsa tosha kwa watu wacha Mungu, kwamba hata huyo mtume naye hakuwa na nafasi ya kujibunia ya kwake, kufanya anavyopenda. Kama mtaelewa hivi, basi itakuwa ni tadhkira, ni somo tosha, ni ukumbusho muhimu lilmuttaqin, kwa wacha Mungu. Yani wa inna hadha alquran, hakika hii Quran, la'idhatun lilmu'minina almuttaqin, ni mawaidha kwa waumini wacha Mungu, alladhina yakhshawna Allaha, ambao wapo duniani lakini wanamuogopa Allah. Wa khussa almuttaqina bidhikri liannahum almuntafi'una bihi, wametajwa wacha Mungu muttaqin kwa sababu wao ndio wanaonufaika nayo Qur'ani. Wengine wanaidharau, wanaikataa, hawajui au hawaoni umuhimu wake. Kwa hiyo kwa wacha Mungu Qur'ani ni muhimu, ina manufaa sana kwao. Kwa wasiokuwa wacha Mungu wanaachana nayo kama ilivyo, hawana habari nayo. Wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, Allah anasema baada ya hivyo viapo hapo juu, wa inna lana'lamu, na sisi wallahi tunajua. Anayejua ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah anasema anajua anna minkum mukadhibin, kwamba kati yenu, miongoni mwenu nyinyi wanadamu, wako wanaoipinga hii Qur'ani, wanaikana. Wa nahnu na'lamu, Allah anasema sisi tunajua, anna minkum man yukadhibu bihadha alquran, kwamba miongoni mwenu nyinyi binadamu wako wanaoikadhibisha hii Qur'ani, maa waduhi ayatihi, pamoja na kwamba aya zake ziko wazi, hazijazungumza mafumbo, zinajulikana vizuri, lakini bado watu hawaifahamu, hawaipi hadhi yake. Wayazumu, na katika hao wanadamu ambao ndio walioletewa Qur'ani, tunajua kuwa wamo miongoni mwao wanaodai, yazumu annahu asatirul awwalin, tunajua kuwa wako wanaodai Qur'ani ni maneno ya watu wa kale, si maneno ya Mungu, lakini ni asatirul awwalin, ni maneno yanayotokana na kumbukumbu za kihistoria za watu waliopita zamani. Ndio maana inazungumza habari za kina Nuhu, Hudu, Saleh, Ibrahim na wengineo. Kwa hiyo inaonyesha wanatuhumu kwamba kuna watu wasomaji wa hizi historia ndio waliokusanya wakafanya compilation ya kitabu hichi wakakiita Qur'ani. Kwa hiyo wanasema si maneno ya Mungu, isipokuwa ni maneno yameandikishwa kupitia maandiko ya historia za watu wa zamani, umma za zamani. Allah anasema anajua hilo kwamba katika viumbe wake wako ambao wana fikra hizo. Wa fil aya, na katika aya hii, waidun liman kadhaba bilqur'ani, ni makamio makali kutoka kwa Allah, anamkemea yule ambaye anaikadhibisha Qur'ani kwa njia moja au nyingine. Wa innahu la hasratun ala alkafirin. Aya ifuatayo Allah anasema kitendo cha watu kujitia hamnazo wakaitukana Qur'ani wasijali, leo watafanya hivyo wakiwa na furaha, lakini kitendo chao hicho kitakuja kuwa ni masikitiko siku moja. Watakuja kujijutia wao wenyewe, watajisikitikia. Hasra ni majuto au masikitiko, mtu anajisikitikia kwamba nimepoteza, sikufanya maamuzi mazuri. Kwa hiyo watu leo wanasema hivyo, uchawi, ushairi, maandiko ya watu wa kale, hadithi zilizonukuliwa kutoka kwa watu wa zamani. Lakini Allah anasema wa innahu la hasratun, wanaoamua hivi wanajitengenezea nafasi ya kuja kujuta na kusikitika. Ala alkafirin, wale ambao wanaikufuru Qur'an. Wa innahu la hasratun alaihim fil akhirah, wanachekelea leo kwenye rai zao na maneno ya kejeli wanayoyatumia kuiita Qur'ani, lakini Allah anasema kwa kiapo, innahu la hasratun alaihim, wallahi kitendo chao wanachokifanya leo itakuja kuwa ni masikitiko juu yao, fil akhira, kwenye maisha ya akhira. Liannahum, kwa sababu yataasafuna idha ra'au thawaba man amana bihi, wao walioipinga leo watakuja kujuta, watasikitika, watahuzunika sana watakapokuja kuona thawabu za wale walioiamini na wakaifanyia kazi. Si tumeshushwa, tuko pamoja hapa, waumini, makafiri, wema, waovu. Mtu anaiona juhudi ya mwenziwe kwenye haki, lakini ndo kwanza anamkejeli, anamdharau, anamtukana na anamwambia anapoteza wakati. Huko mbele kuna kuja siku atakuja kumuona mwenzake aliyemdharau na kumuona kapitwa na wakati, yeye ndo kawa mheshimiwa baada ya kulipwa malipo yake stahiki. Sasa atasikitika aseme tena, mimi nilikuwa nina nafasi na uwezo zaidi kuliko yeye, lakini leo ndo niko hivi katika hali mbaya.
Hasratun, atajisikitikia. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kuna watu wanaoikejeli Qur'ani, wanadai ni maandiko ya watu wa zamani, lakini maneno haya yatakuja kuwa kwao ni majuto. Innahu la hasratun alaihim, itakuja kuwa ni majuto kwao fil akhira, kwenye maisha ya akhira. Liannahum yataasafuna idha raau thawaba man amana bihi, watakuja kuwa na asaf, masikitiko, watakapokuja kuona wale walioiamini Qur'ani walicholipwa. Wamelipwa, watakuwa ni watu wenye hadhi, wana maisha mazuri, wako salama. Yeye aliyokejeli na akafanya atakavyo, anakuja kusikitika kwamba alikuwa nao uwezo na yeye wa kufanya vizuri zaidi kuliko hawa ambao waliithamini Qur'ani na wakaitumia. Wa innahu la haqqul yaqin. Allah anasema katika aya hii, wallahi hii ni haki ya yaqini. Wa innahu la haqqun yaqiniyun, hii ni haki ya yaqini. La yahumu haulahu raibun, yaqini ambayo haizungukwi na hata chembe ya shaka. Qur'ani ni haki na yote yaliyozungumzwa na Qur'ani ni haki, na kila kilichosimliwa kitatokea na watakishuhudia na watathibitisha wale waliopinga wakasema uongo, maandiko ya zamani, watakuja kujuta siku moja. Wala yashuku aqilun annahu kalamu rabbil alamin, na mwenye akili yoyote kati ya wanadamu hawi na mashaka kwamba Qur'ani ni maneno ya Mola wa ulimwengu. Hana mashaka mwenye akili timamu. La yashuku aqilun, hawi na shaka mtu mwenye akili, annahu kalamu rabbil alamin, kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Mola wa walimwengu. Fasabbih bismi rabbikal azim. Aya yake ya mwisho Suratul Haqa imemalizia kwa agizo. Allah anasema fasabbih bismi rabbikal azim, wewe mwenye akili uliyeamini, litakase jina la Mola wako mkuu. Fasabbih bismi rabbikal azim yani maana yake fanazzih rabbaka, mtakase Mola wako na yale asiyostahiki kusifiwa nayo. Al-azim, Mola wako ambaye ni mkuu. Ani sui wan naqais, usimuhusishe na mambo maovu au mapungufu. Mola wako hana mapungufu wala hahusishwi na maovu. Washkurhu ala ma a'taka minan ni'ami alazima, na umshukuru Mola wako kwa yale ambayo amekupa miongoni mwa neema kubwa. Allati, neema ambazo min a'dhamiha, kubwa yao katika neema alizoneemesha Allah, ni'matul Qur'an, ni neema ya Qur'ani. Kwa hiyo uithamini Qur'ani, uisome na uifahamu na uyafanyie kazi maagizo yake. Hiyo ni neema kubwa kuliko zote katika neema alizotoa Allah kwa waja wake, kama alivyosema katika Suratu Rahman, Arrahmanu allama alquran. Kajitaja yeye kwanza kwa mujibu wa vipaumbele. Arrahmanu, Allah mwingi wa rehema. Allama alquran, nafasi ya pili akaitaja Qur'ani, akasema Arrahmanu, Mola wenu mwingi wa rehema. Allama alquran, kaweka elimu ya Qur'ani, ikachukua Qur'ani nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ndo ikaja khalaqal insana, Arrahman huyu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Allamahu albayan, alafu akamfundisha lugha. Mwanadamu anaongea vizuri. Mawasiliano, viumbe wote wana mawasiliano, hata wanyama, wadudu wanawasiliana, wanaamrishana, wanakatazana, wanaelekezana. Lakini Medium ya mawasiliano ya mwanadamu ni tofauti na viumbe wengine wote. Allah anasema kamuumba mwanadamu, allamahu albayan, akamfundisha lugha, namna ya mawasiliano yake na wenzake ni tofauti na viumbe wengine wanavyowasiliana. Kwa hiyo ni nyingi nyingi neema za Allah, lakini kubwa ya zote ni Qur'ani. Kwa hiyo ukiwa unayo Qur'ani ukaithamini Qur'ani, thamani ya Qur'ani itakuthaminisha na wewe utakuwa ni mwenye thamani mbele ya Rahmani. Na hapa amesema wa innahu la haqqul yaqin, hii Qur'ani ni haki ya yaqini. Tuliposoma Suratu Takathur, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, tulipita katika aya zinazosema la taraunna aljahim, na kabla ya hiyo Allah alisema kalla law ta'lamuna ilma alyaqini latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aina alyaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im. Tulizungumza vya kutosha kuhusu hii yaqini. Kwenye sura ile ametaja aina mbili za yaqini, na tulisema kwamba hii yaqini katika Qur'ani imezungumzwa ina daraja tatu. Kwa hivyo kwenye Suratu Takathur ziko daraja mbili za yaqini, na hapa kwenye aya ya mwisho ya sura hii ikatajwa ile daraja ya tatu ya yaqini. Lakini hii ya tatu hapa, hii ndo kubwa, ndo daraja la kwanza la juu la yaqini. Alafu kwenye Suratu Takathur ndo zikatajwa zile daraja ya pili na ya tatu. Iko hivi, aliposema lau taalamuna ilma alyaqin, lau mngelikuwa mnajua elimu ya yaqini. Tulisema kwamba ilmu alyaqini ni yaqini ndogo, kwa sababu yaqini yenyewe kwa ujumla wake, yaqini ni usahihi wa jambo kwa 100%, ni ukweli wa jambo kwa 100%, ni uhakika wa jambo kwa 100%, ndo yaqini. Yani hili halina shaka, hakika liko hivi. Lakini hii yaqini, uhakika wa jambo unatofautika sehemu tatu. Hiyo yaqini yenyewe nayo imegawika gawika sehemu tatu. Sehemu mbili ndo zile kwenye Suratu Takathur, na sehemu moja hii iliyotajwa kwenye Suratul Haqa, ambayo pia na hii imetajwa kwenye Suratul Waqia mwisho, fasabbih bismi rabbikal yaqin, fasabbih bismi rabbikal azim wa innahu la haqqul yaqini, ndo pointi yetu, fasabbih bismi rabbikal azim. Sasa kama yaqini ni 100% ya uhakika wa jambo, unaigawaje ikaja ainul yaqin, ilmul yaqin, ainul yaqin na haqqul yaqin? Nimesema hizi ni hatua au daraja za yaqini. Ilmul yaqini ni yaqini ndogo, kubwa yake ni ainul yaqini, na kubwa kabisa ya juu kabisa ni hii haqqul yaqini. Na tulitoa mfano tuliposoma Suratu Takathur, nikasema mfano unapewa taarifa kwa mtu unayemwamini. Kaja mtu unayemwamini ni mtu thika, hakudanganyi, anakupa taarifa. Nikatoa na mfano wa taarifa yenyewe. Kwa mfano, kaja mtu kukwambia, bwana, wewe unayo taarifa lililotokea? Sina. Nyumba ya fulani imeungua moto saa 8 ya usiku, hamkutoka kitu hata kidogo. Taarifa ikaishia hapo. Aliyekuja kukwambia unamwamini.
Huyo mtu aliyekutajia unamjua, mazingira ya nyumba ilipo unayafahamu, tabia ya watu wa nyumba hiyo unaielewa. Sasa picha itakayojengeka kwa kupitia taarifa uliopewa, nyumba ya fulani imeungua moto jana saa 8 ya usiku na hamkutoka kitu. Ukayachukua maneno haya ambayo umeyaamini kwa 100% kwenye picha, kwenye kichwa chako, kwenye moyo wako na akili yako itajengeka picha ya kwamba saa 8 ya usiku hawa watu wanakuwa washalala, wamo nyumbani. Moto kazi yake kuteketeza. Taarifa inasema hamkutoka kitu, maana yake nyumba na vilivyomo ndani ya nyumba vyote vimeteketea, si ndo maana yake? Sasa hii ni ilmu yaqini, ufahamu wako, elimu yako ndo inakufahamisha uisome hiyo taarifa na uifahamu hivyo. Saa 8 ya usiku nina hakika hawa watu walikuwa wamelala, na huyo mtu yumo na mkewe na wanawe, na wana baadhi ya facility mle ndani, kuna friji, kuna TV, kuna mazulia, kuna viti, kuna hichi. Neno hamkutoka kitu, utakachokifahamu hapo kwamba kwa muda huo waliokuwemo ndani na mali zao vyote vimeteketea na moto. Kwa hiyo hii ndo ufahamu utakaokuja haraka baada ya kupewa taarifa. Elimu yako inakupa picha ya kwamba maharibiko yalikuwa makubwa, watu na mali zao wameteketea kwa moto. Lakini kama huyo mtu ni mtu wako, unatoka ukakurupuka usingizini saa hiyo, ukaenda eneo la tukio, ukafika, unawakuta wale watu wenye nyumba wako nje wanalia, unaanza kupata picha nyingine, si ndo? Ndio hii sasa ni yakini ya pili, ainul yaqini, yani umeshuhudia mwenyewe. Ile ya kwanza ya kusimuliwa ukatumia vigezo vya ufahamu, elimu yako tu. Kwa hiyo ile ni ndogo, haikukupa picha sahihi kusema kila kitu kimeteketea. Lakini mtoa taarifa kati kazungumza na kaongeza chumvi, hamkutoka kitu. Sasa hapa unapata picha, watu kumbe wako salama, wale pale, japokuwa wanalia, lakini wamesalimika, hawajaungua. Hii ndo yakini ya kushuhudia, ainul yaqin. Kwa jicho langu nimewaona. Sasa kama kuna mwingine kasikia ile taarifa akaelewa kama ulivyoelewa, unampa taarifa nyingine sahihi. Watu wako salama, walifanikiwa kutoka, na nimewakuta mwenyewe kwa jicho langu, nimewaona wako nje wanalia, wapo pamoja na baadhi ya vitu vilivyookolewa. Friji lao nimelikuta nje pale, na hichi wanacho na hichi wanacho. Sasa hii ni yakini kubwa zaidi kuliko ile ya kusimuliwa ukatumia vigezo vya kielimu. Na hii ya tatu, hii sasa ni kubwa zaidi, nambari moja, kwa sababu hakul yaqin hii maana yake umei experience mwenyewe. Kama ni moto, we ulishawahi kuungua we mwenyewe binafsi, unajua moto unavyounguza, unajua adhabu yake, unajua maumivu yake. Mmefahamu hiyo tofauti eh? Haya, kwa hiyo yakini ni uhakika wa jambo kwa 100%, lakini huo uhakika nao umegawanyika katika vigawanyo kama hivi. Kuna ilmu yaqin, na ndio maana pale mwanzo Allah akasema lau taalamuna ilma alyaqin, wallahi nyinyi mngelikuwa mnatumia vigezo vya kielimu tu mkapata yakini ya mnachosimliwa, elimu yenu tu, msingefanya upuuzi kama huu. Lakini mnafanya upuuzi kwa sababu hata hizo akili zenu hamzitumii vizuri. Kwa hiyo elimu zenu bado hazijawawezesha kuboreka. Sasa kuna siku thumma latarawunaha aina alyaqin, haya mnayoambiwa leo kwa kusimliwa, kuna siku mtakuja kuyaona kwa macho yenu, na mtaambiwa hasa hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndo moto ambao mlipokuwa duniani mkisimliwa mlikuwa mnakadhibisha, mnapinga. Sasa ule moto ndo huu. Afasihrun hadha, je, huu ni uchawi? Mnajalia hapa kama mmefanyiwa kiini macho, kama mnaangalia picha, au ni moto kweli? Ama antum la tubsirun, au hamuoni leo kama huu ni moto kweli? Huu ni moto. Sasa pale mmeuona kwa macho yenu, halafu ndo mtaambiwa islauha, kwa sababu ya makosa yenu leo ingieni humu. Islauha, ingieni motoni. Fasbiru au la tasbiru, tena mkifika huko mkivumilia msivumilie, sawaun alaikum, vyovyote mtakavyoamua ni sawa tu kwenu. Yani mkiingia humo mkisema mjikaze kiume, muvumilie, mnyamaze kimya, sawa, lakini mnaingia humo. Mkisema mkifika humo mpige kelele, mulie, muomboleze, sawa, lakini mnaingia humo. Fasbiru au la tasbiru, ingieni humo mvumilie au msivumilie, sawaun alaikum, vyovyote tu mtakavyoamua sawa. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika leo munalipwa kile ambacho duniani mlifanya. Kwa hiyo uzembe wenu gharama yake ni hii, tumikieni adhabu. Hiyo ndo tofauti ya hiyo yaqini. Ilmul yaqin ndo ndogo, kubwa yake ni ainul yaqin, yaqini ya kushuhudia kwa jicho lako, na kubwa zaidi ni haqul yaqin au haqiqatul yaqin, ni ku-experience mwenyewe, lile jambo likakufika wewe mwenyewe, hiyo ndo inakuwa hakika. Wakisimulia watu maafa ya moto na maumivu yake, kama ulishawahi kuungua wewe unakuwa ni msimuliaji mzuri zaidi, maana una yakini ya uhakika ya unachosema. Kwa leo inshallah tumemaliza sura yetu hii, Suratul Haqa. Labda niirudie tena alafu tuanze sura nyingine insha Allahu taala. Lau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau huyu mtume wenu angelituzulia baadhi ya vijineno, yani maneno yako kimwenyewe akayasema, akasema haya ni ya Mungu, sio sehemu ya maneno aliyoshushiwa. La akhadhna minhu bilyamin, tungelimshika kwa nguvu zetu zote kwa adhabu. Thumma laqata'na minhu alwatin, halafu tungeukata mshipa mkuu wa moyo wake, tungemalizana naye kama wanavyosema Waswahili. Na kama tungemwadhibu adhabu hiyo, fama minkum min ahadin anhu hajizin, katika nyinyi asingelitokea yoyote kuingilia kati kuzuia maamuzi yetu ya kumwadhibu kiumbe wetu. Hata kama wako wanaompenda sana, wataalamu kupita kiasi, wana nguvu za maamuzi, hatokei yoyote kati yenu kutuzuia kufanya ambalo tungetaka kufanya. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, hii Qur'ani imekuwa ni mawaidha tu kwa wacha Mungu. Wacha Mungu wananufaika nayo sana, wanawaidhika sana kupitia hii Qur'ani. Wa inna lana'lamu, na sisi tunajua, anna minkum mukadhibin, kwamba katika nyinyi wako wanaoikadhibisha, hawaamini haya maneno ya Qur'ani. Tunajua kwamba viumbe tumeumba wenyewe, tunawaambia maneno lakini hawakubaliani nayo, wanayakataa. Wa innahu la hasratun ala alkafirin, lakini kukataa kwao kutakuja kuwa ni majuto tu kwa wanaokataa wenyewe, makafiri. Kuna siku watakuja kujuta, watajisikitikia. Wa innahu la haqqul yaqin, na wallahi hii ni haki ya yaqini, haki ya yaqini. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi wewe unayejitambua litakase jina la Mola wako aliye mkuu. Muheshimu, mtii, muogope Mola wako. Tunaingia kwenye sura nyingine, sura ya 68 kwa mpangilio wa mashaf, Suratul Qalam. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo.
Suratul Qalam min as-suwari al-makkiyya. Suratul Qalam ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Maka kabla ya hijra, allati tuni bi usuli al-aqidati wal iman, inazungumzia maudhui yake upande wa aqida ya Uislamu na iman. Waqad tanawalat hadhihi suratu thalathatu mawadhi'a asasiya. Hii sura inatuelimisha maudhui tatu za msingi. Suratul Qalam ina maudhui tatu za msingi. Wahia, maudhui zenyewe ni hizi. Awalan, ya kwanza, maudhuu risala, maudhui ya utume. Washabha allati atharaha kufaru Makka, au washubaha allati atharaha kufaru Makka. Pia sura hii inazungumzia shubha ambazo wamezieneza makafiri wa Maka haula da'wati Muhammadin ibni Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Wameeneza athari mbaya kuhusiana na dawa ya Muhammad, kuhusiana na anachokilingania Muhammad, wamekitangaza vibaya kwa watu. Kwa hiyo sura hii inaelezea maudhui hiyo moja. Thaniyan, maudhui ya pili, qissatu ashabil janna albustan. Maudhui ya pili mmezungumzwa kisa cha watu wa janna. Ashabul janna hawa sio hawa watu wa peponi, aa. Maana yake albustan, kuna shamba fulani hapa hapa ardhini, ni wanadamu wa kawaida tu hawa, hayakutokea mbinguni hayo mambo, hapa hapa ardhini. Kuna mtu alikuwa kamiliki shamba lake, na kwa ufupi inaelezewa historia ya hilo shamba. Libayani natijati lkufri biniamillahi taala. Allah ametoa kisa hicho cha shamba, mafuhumu yake itubainishie, tujifunze kupitia na kisa hicho natija ya kukufuru neema za Allah. Ukikufuru neema za Allah, matokeo yake yanakuwa kama hivi. Unaweza ukakufuru neema, halafu Allah akakupa adabu ndogo ndogo za duniani kama hawa ashabul janna walivyofanyiwa. Tutaipata hiyo taarifa katika sura hii inshallah. Thalithan, maudhui ya tatu, al-akhiratu wa ahwaluha wa shadaiduha. Kwenye sura hii tunazungumziwa habari za akhira na shida zake na mateso yake. Wama aadda Allahu lilfariqaini. Pia tunazungumziwa kwenye aya hizi mwisho mambo ambayo Allah amewaandalia waja wake wa makundi mawili, makundi mawili, almuslimina walmujrimin, watu waliojisalimisha kuyakubali maagizo ya Allah ndo muslimin, wamesarenda, wamekubali. Walmujrimin, na watu wenye kukosea yale walioagizwa wanayakataa. Kwa hiyo wanachokifanya nje ya maagizo kinakuwa ni jarima. Jarima ni kosa la jinai, kosa la makusudi. Usifanye hichi, we ukafanya, we kama nani? Usiibe, unaiba. Usizini, unazini, alafu unajiita Muislamu. Hiyo inakuwa ni jarima, unafanya kosa, na hilo kosa halitaishia hapa, lina matokeo yake. Kwa hiyo matokeo ya watu wanaoishi leo hapa Allah ameyatangaza kwenye sura hii huko mwisho. Walakin almihwara, lakini kiini, core point, mada kubwa, alladhi taduru alaihi suratul karima, ambayo sura hii ndiyo imezungumzia kwa ujumla wake, huwa maudhuu ithbati nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Core point, sura hii inatuthibitishia maudhui ya uthubutu au kuthibiti kwa utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inatuthibitishia hii sura kwamba Muhammad ni mtume miongoni mwa mitume waliotumwa na Allah, hata kama kuna watu wanakataa hivyo.
Lakini sura inathibitisha huyu ni miongoni mwa mitume wa Allah. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu bilqasami ala rif'ati qadari rasuli sallallahu alayhi wasallam. Imeanza sura kwa kiapo, na kilichoapiwa ni kutaja ukubwa wa cheo cha mtume sallallahu alayhi wasallam, wa sharafihi, na hadhi yake, wa baraatihi mimma alsaqahu bihi almushrikun, na yale ambayo ya uzushi waliomzushia hawa washirikina, min ittihamihi, mambo mbalimbali waliomtuhumu nayo, wa hashahu, na kaepukana nayo mbali kabisa, wamemtuhumu kwa mengi. Biljununi, kwa mfano wamemwambia mwenda wazimu, wakati ni mtu mwenye akili yake timamu, hakuwa na wazimu. Wabayanat, na pia sura hii imebainisha akhlaqahu alazima, tabia zake tukufu. Huyo anayeambiwa mwenda wazimu ni kiumbe mwenye tabia tukufu sana. Wa manaqibuhu samia, na nafasi yake katika jamii ni kigezo cha hali ya juu kabisa. Nuni walqalami wama yasturun ma anta binicmati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsiruna biayikumul maftun. Thumma tanawalat, alafu ikasimulia hii sura mawqif almujrimina min da'wati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sura imetusimulia nafasi ya hawa wanaofanya makosa upande wa dawa ya mtume. Je, wanahusika na mtume huyu au hawahusiki? Sura inatusimulia. Wama a'adda Allahu lahum min al'adhabi wan nakali. Pia sura inatusimulia yale ambayo Allah amewaandalia wanaompinga mtume sallallahu alayhi wasallama katika adhabu na mateso mbalimbali ya akhira watakayokutana nayo. Mtume akaambiwa, fala tuti'il mukadhibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla halafin mahinin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu ala alkhurtum. Thumma, kisha baada ya aya hizo, darabat mathalan likufari Makka, sura ikatupigia mfano kwa makafiri wa Maka, fi kufranihim ni'matallahi aluzma. Makafiri wa Maka walikuwa na tabia mbaya ya kuzikufuru neema kubwa kubwa za Allah, bibi'thati khatami ar-rusuli sallallahu alayhi wasallam, neema kubwa kuliko zote ambazo wameneemeshwa nazo watu hawa ni kule kwenye jamii yao, kwenye familia zao, kutoka mtume sallallahu alayhi wasallam ilaihim, akatumwa kwao, halafu wakamkadhibisha. Watakdhibihim bihi, na jinsi walivyomkadhibisha mtume wao huyu, biqissati ashabil janna. Allah ametupigia mfano wa kitendo walichokifanya watu wa Maka ni sawa sawa na mfano wa kitendo walichokifanya hao watu wa shamba, watu wenye shamba. Ndio maana hicho kisa kikawekwa hapo, kinafananishwa na kitendo walichokifanya Makureishi, kinafanana na kitendo walichokifanya wamiliki wa hilo shamba. Aljanna hii alhadiqa ni bustani, dhatul ashjari wazurui wathimari, ni shamba lililokuwa lina miti ya matunda na mimea mingine midogo midogo. Haithu jahadu ni'matallahi, watu wenye shamba hilo walizipinga na kuzikana neema za Allah. Wamanau huquqa alfuqarai walmasakin, wakanyima haki za mafakiri na maskini. Wakasema tunaenda kuvuna leo, masikini asitufate yoyote, haonji mtu kitu.
Ndo maana yake. Watanawalat suratul karima, na pia ikatuelezea sura hii tukufu alqiyamata wa ahwalaha, imetuelezea mambo ya kiyama na hali zake na vitisho vyake. Wa mawqif almujrimina fi dhalika alyawm alasib, pia ikatusimulia nafasi ya waliofanya makosa kwenye siku hiyo ngumu watakuwa hali gani. Alladhi, mtu aliyefanya makosa ni mtu ambaye yukallafuna fihi bisujudi lirabbil alamin fala yaqdirun, watapewa test kuonyesha kwamba Muislamu, lakini Muislamu huyu mzuri na Muislamu mwingine si Muislamu mzuri. Huyu kajitahidi kufanya vizuri mpaka kaondoka duniani na jitihada yake imeonekana. Huyu mmoja mzembe anafanya kila analojaliwa, halafu anatosheka tu na kusema Allahu ghafuru rahim, Allahu ghafuru rahim. Hawa mnafikiri tunawatreat sawa sawa? Hatuwatreat sawa sawa. Sasa siku hiyo ya mwisho kutakuja kufanywa mitihani midogo midogo. Waislamu wa kweli watapasi mitihani hiyo, na wale waliokuwa sio wa kweli itakuwa ni sababu ya kuenguliwa, watafeli hiyo mitihani. Kivipi? Si mitihani kama ile ya duniani, tutakuja kusoma kwa uhakika wake aya tukizifika. Yukallafuna fihi, wale Waislamu ambao hawakuwa wazuri, Waislamu wanafanya makosa, watalazimishwa kule akhira bisujudi lirabbil alamin, wamsujudie Allah mola wa ulimwengu. Wataambiwa wasujudi sijida moja tu, fala yaqdirun fala yastati'un, hawatoweza. Kama vile Allah alivyosema kwenye suratu Yasin, wamtazu lyauma ayuha almujrimun. Tunazungumza mujrimun, inawezekana ni Waislamu, lakini mujrimun, wamefanya jarima. Siku ya Kiyama wanajichanganya kwenye makundi ya Waislamu. Hanye mbona hivi? Ana si Waislamu. Kama fulani anaenda huku na mimi huyu nilikuwa ninampita, mimi mkubwa kuliko yeye, mimi nilifanya kuliko yeye, kwa hiyo mimi nimo kwenye kundi hili, ni Muislamu. Muislamu basi we katika rekodi ya makosa, matendo yako si mna makosa? Wamtazu lyauma ayuha almujrimun, nyinyi mna rekodi ya makosa mengi, hebu jiengueni leo, kaeni upande nyinyi mliofanya makosa. Pale kwenye mauqiful qiyama, wakati mahakama inaendelea, nyinyi wenye makosa hebu kaeni upande. Hawatotaka kukaa upande. Hawa ndo wanaitwa wanafiki. Waislamu lakini hawakuwa Waislamu wazuri. Kaeni upande, hawataki kukaa upande, wanang'ang'ania tu wakae huku huku. Wengine walikuwa maimamu wa misikiti, wengine waliyadhu billahi ndo wasemaji kama sisi, lakini msemaji kumbe mwenyewe yuko ovyo. Kaa upande, hataki kukaa upande. Sasa mitihani hii midogo midogo ni ya kufanya kile anachotaka Allah kiwe. Kaa upande, hakai upande. Sasa Allah atapiga mtihani. Kwani nyote mlikuwa Waislamu mlifaradhishiwa nini swala? Basi naomba pigeni sijida moja, nyote nendeni chini, sujuduni kwa ajili ya Rahmani. Walioswali kweli duniani wanaenda chini kiulaini, wazoefu wa hilo swala. Wale waliokuwa ni wafanyaji wa makosa watashindwa. Sasa hapo ndo wataambiwa, nyinyi mlioshindwa kaeni hivyo hivyo, au nyinyi mliosujudi kaeni hivyo hivyo, nyinyi ambao mmeshindwa kusujudi sasa nyinyi tokeni, kaeni huku. Yudauna ila sujudi, wataagizwa wasujudi, fala yastati'un, hawatoweza kusujudi. Yani wanaumbwa kama hawana viungo vya mwili, kila akajikakamua aende chini hawezi. Lakini yule aliyokuwa anaswali kweli kwa ajili ya Rahmani, ili zoezi bado analo, anakwenda tu na sijida yake mpaka chini. Sasa wewe ulioshindwa toka, kaa huku, hapatumiwi nguvu. Kwa hiyo hiyo ndo mitihani aliyosema hapa shekhe kwamba waliofanya makosa fi dhalika alyawmi alasibi, kwenye hiyo siku ngumu, alladhina yukallafuna fihi bisujudi, watalazimishwa huko wasujudi.
Sujuduni kwa ajili ya Rahmani, lirabbil alamin, kwa ajili ya Mola wa ulimwengu. Fala yaqdirun, hawatoweza. Yauma yukshafu an saqin, aya zimesema, wayudauna ila sujudi fala yastati'un. Siku hiyo watu watafedheheshwa, wamejichanganya na kundi la watu wa kheri, na rekodi zao zinaonyesha walikuwa ni watu wa kheri, maimamu, walimu, viongozi wa misikiti, nani, viongozi wa nchi, wanaswali. Lakini wakiambiwa kwa mujibu wa rekodi yenu ya kiutendaji, nyinyi hebu kaeni huku, wakikataa, patafanywa testi kama hii, itawabagua. Wale wakusali watakwenda moja kwa moja kwenye hiyo sijida, lakini hawa ambao hawakuwa wakiswali kwa ajili ya Allah, fala yastati'un, hawatoweza kufanya hivyo. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu mwisho wake biamri rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kumwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam bisabri ala adha almushrikin, awe na uvumilivu, avumilie, asubiri maudhi ya washirikina, wa adami tabarrumi wadhajari bima yalqahu fi sabili tablighi da'wati llahi, aache kuwaapiza, kuwaombea maangamizi kwa maudhi wanayomfanyia akiwa anafikisha dawa ya Allah kwa watu. Kama hadatha min Yunus alayhi salam, kama ilivyotokea kwa Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus alayhi salam, yeye alipopewa taarifa kuwa umma wake utaangamizwa, alikimbia nchi, anasema sitaki nishuhudie mie maafa, lakini kaondoka, hajapewa agizo la kufanya hivyo. Na wote ambao wanapewa maagizo kwamba watu wenu wataangamizwa, huwa wanasubiri maelekezo nini wafanye. Yeye kakurupuka akatoka. Mtume akaambiwa asifanye maamuzi, asikilize maagizo, wala asiwaombee maangamizi, wala asiwakimbie, wala asifanye hatua yoyote ambayo hajapewa maagizo yake na aliyemtuma kazi. Nabii Yunus yeye alayhi salam, hina taraka qaumahu, anaonywa mtume wetu asijefanya kama Nabii Yunus pale alipowakimbia watu wake. Wasara ila rukubil bahri, akakimbilia kwenye vyombo vya baharini atoke katika nchi. Yeye kaambiwa abaki na watu wake, nini la kufanya ataelekezwa. Akaambiwa fasbir lihukmi rabbika, subiri maamuzi ya Mola wako, kuwa na uvumilivu kwenye hii kazi. Wala takun kasahibil huti, usije ukafanya kitendo alichokifanya Yunus. Sahibul huti ni Nabii Yunus alayhi salam. Idh nada wa huwa makdhum, alipofanya maamuzi Yunus kutokana na akili yake, yalimfika mambo ya kumpa majonzi, ulimpata mtihani mgumu. Kwa hiyo na wewe usije ukakurupuka ukafanya kama alivyofanya Yunus alayhi salam. Muda kwa kweli umetuacha mkono, lakini labda tusome tuangalau aya mbili za mwanzo, tuianze hii sura, alafu tutakuja kuendelea na darasa inayofuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nun wal qalami wama yasturun. Imeanza kwa kiapo. Wal qalami ni kama wal asri washamsi na vinginevyo. Allah ameiapia kalamu. Harufu ya kwanza moja ni zile hurufu almuqattaati, maana yake tumesema mara nyingi, lakini kuanzia walqalami, hicho ni kiapo. Allah anaiapia kalamu. Wama yasturun, na vile ambavyo watu wanaviandika kwa kupitia hiyo kalamu. Kaanza na kiapo. Jawabu alqasam, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni, wewe Muhammad, kwa hii neema aliyokupa Mola wako hukuwa mwenda wazimu. Watu wanakuita mwenda wazimu kwa unayoyahubiri, wakati unayoyahubiri sio yako, umetumwa. Mola wako ndo kakupa neema hii. Watu wanakusingizia wazimu kwa neema aliyokupa Mola wako. Kwa hiyo elewa, kwa neema aliyokupa Mola wako we si mwenda wazimu, uko na akili yako timamu. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, Na uelewe kwa kufanya kwako kazi hii unapata ujira ambao hautakatika, ujira endelevu. Wewe fanya kazi kama ulivyotumwa, utapata malipo yako kwa Mola wako yasiyokuwa na kukatika. Wa innaka la ala khuluqin azim, hakika na wewe uko kwenye tabia tukufu. Hata wakikutukana, hata wakakushutumu, shutuma zao na matusi yao hayakuharibii sifa. Wa innaka la ala khuluqin azimin, wewe uko katika tabia tukufu sana. Fasatubsiru wa yubsirun, muda si mrefu utakuja kuona matokeo yake, na wao wanaokupinga watakuja kuona matokeo yao. Biayikumul maftun, baada ya kuona matokeo mtakuja kufahamu nani aliyepatwa na ugonjwa wa akili. Biayikumul maftun, mtakuja kujua muda si mrefu nani kati yenu, wewe au wao, waliopatwa na matatizo ya akili. Sasa hivi wazimu wanakutupia wewe, kuna siku inakuja wao ndo watafahamu kati yako wewe na wao nani alikuwa na wazimu, nani hakutumia akili vizuri, utakuja kufahamu. Aya sita hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nuni wal qalami wama yasturun. Nunu harfun min alhurufi almuqatta'a. Nun ni harfu katika zile harufu za mkato zinazoanza kwenye mianzo ya sura. Dhukira litanbihi ala ijazi alqur'ani, imetajwa hiyo herufi hapo kwa kutukumbusha muujiza wa Qur'ani, kwamba Qur'ani imetengenezwa kwa herufi hizi hizi, alifu, lam, nuni, mimu, he, nani, hizi hizi harufu za hijai za lugha ya Kiarabu, lakini wao Waarabu hawawezi kuleta kitu kama hiki. Ndo maana yake tu. Aqsama ta'ala bilqalami alladhi yaktubu nnasu bihi aluluma, Allah ameiapia kalamu ambayo watu wanaitumia kwa kuandikia maarifa mbalimbali. Aqsama ta'ala bilqalami, Allah ameiapia kalamu alladhi yaktubu nnasu bihi aluluma walmaarifa, kalamu ambayo watu wanaandikia mambo mengi ya sayansi na maarifa, mambo mengi ya maarifa ya kitaaluma. Fa innal qalama, hakika ya kalamu, akhul lisani, kalamu ni ndugu yake ulimi. Ulimi unatamka, kalamu inaandika. Ni namna tu ya ufikishaji huu. Kalamu ni ndugu wa ulimi. Wa ni'matun min arrahmani, na hii kalamu ni neema kubwa katika neema za Rahmani. Ala ibadihi, alizowaneemesha nazo waja wake. Wal maana, na maana yake Allah anakusudia kutuambia uqsimu bilqalami wama yaktubuhu alkatibun, ninaiapa kalamu na yale wanayoyaandika waandishi kwa kutumia kalamu. Anachokiapia ala sidqi Muhammadin wa salamatihi, ninauapia ukweli wa Muhammad na amani yake na salama yake. Mimma nasabahu ilaihi almujrimun, kutokana na yale wanayomsingizia watu wenye kufanya makosa. Wakimwita mwenda wazimu, hakuna mtu anayependa kuitwa jina baya kama hivyo, inaudhi. Lakini Allah anamthibitishia mtume wake salama ili suala wanalokusingizia, kama wanakuwapiza, hili uko salama nalo, we si mwenda wazimu na hutopatwa na suala la wazimu, utabaki na akili yako hivyo hivyo timamu. Na mambo mengine wamemsingizia hawa wenye kufanya makosa, minasafahi waljununi, wamemwambia ni mpumbavu, chizi. Wa fil qasami bilqalami, na katika Allah kuiapia kalamu, walkitabati, na kuyaapia yanayoandikwa na kalamu, isharatun bifadli alkitabati walqiraa. Hii ni ishara ya kwamba suala la kuandika na kusoma ni suala tukufu, ni neema kubwa na muhimu miongoni mwa neema za Allah, kusoma na kuandika. Falinsanu, basi binadamu, min baini sairi almakhluqati, ukimtenganisha na baadhi au viumbe wengine aliyoumba Allah, binadamu Khassahu Allahu bimaarifati alkitaba, binadamu ndiye aliyepewa maarifa ya kuandika. Mmesema mawasiliano, viumbe wote wanawasiliana, lakini binadamu ndo aliyefundishwa bayan, na katika hiyo bayan ni kusema kwa mdomo, kuandika kwa kalamu na vitu vingine vya sasa. Hata ukichukua laptop yako, kompyuta na vinginevyo, desktop, laptop, nini, ni viwakilishi vya kalamu, unaandika. Kwa hiyo binadamu ndo kapewa neema hiyo ya kwamba ana uwezo baada ya kusema, ana uwezo wa kuandika. Liyafsiha amma fi dhamirihi, kusema na kuandika kunawakilisha kile kilichoko katika moyo wa mtu. Unachokijua wewe unataka kumhabarisha mwenzako, utatumia mdomo umwambie, au utaandika mahala maandishi watayasoma wanaojua kusoma. Mwanadamu amefadhilishwa, ameneemeshwa kwa mambo kama hayo, kama alivyosema kwenye Suratul Qalam, alladhi allama bilqalami, Mola wenu ni yule ambaye kamuelimisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu. Allama linsana ma lam ya'lam, amemuelimisha mwanadamu mambo mengi ambayo kama sikuelimishwa asingeyajua. Wa hasbuka dalilan, na ikutoshe hii kuwa ni dalili ala sharafi alqalami, ya utukufu wa kalamu. Anna Allaha aqsama bihi, Allah ameiapia katika vitu alivyoviapia, kama ana mbingu, ardhi, usiku, mchana, na kalamu pia ameiapia. Vinavyoapiwa huwa vina maana kubwa, ni vitu muhimu. Kwa hiyo ikutoshe kuwa ni dalili kwamba kalamu ni kitu kitukufu, kwa sababu Allah amekiapia fi hadhihi surati, katika sura hii. Tamjidan lishani alkatibin, hii ni kutuonesha ukubwa wa umuhimu, thamani ya watu waandishi wenye uwezo wa kuandika. Wa rif'an min qadari ahli alilmi, halafu pia ni alama ya utukufu wa watu waliokuwa na elimu. Watu wenye elimu Allah anawathamini, amewatukuza sana. Fa fil qalami, basi katika kalamu, albayanu katika kalamu, fa fil qalami albayan, katika kalamu kuna bayani, kama ilivyo katika kalamu. Kalamu maneno, qalam kalamu, mfahamiana eh? Peni. Kwa hiyo kuongea maneno au kutumia kalamu ukayaandika maneno yako, kuna kitu kinaitwa bayan, kama kile tulichokisoma kwenye Suratul Rahman. Uwezo mkubwa wa kutumia lugha kuakisi ujumbe unaotaka utoke kwako kuwafikishia wengine. Kwa hiyo kwenye kalamu pia unaweza ukakaa chumbani kwako peke yako ukaandika unayoyaandika, lakini yatakapowafikia uliowakusudia wanapata maarifa makubwa au wanaelewa kile ambacho umekusudia kieleweke. Ndio hiyo inaitwa bayan. Kama fil lisani, kwenye kalamu kuna bayan kama ilivyo kwenye ulimi. Kwenye ulimi unaongea maneno na kwenye karatasi unaongea maneno kwa kutumia kalamu, unafikisha ujumbe kwa watu. Kwa hiyo Allah ameiapia kalamu kwa uzito huo. Wabihi qawamul ulum wal maarif, na kwa kutumia kalamu ndipo elimu huwa inahifadhiwa na inakuwa na watu wakajua mengi. Na ndio maana Allah akasema allama bil qalami, kawaelimisha watu kwa msaada wa kalamu. Mimi ninaweza nikawa ninajua ninalolijua na nikalifikisha kwa mtu mwingine mwenzangu kwa njia ya mdomo nikamwambia, lakini nikitoa mimi mdomoni kwangu nikampa mtu sikioni kwake akahifadhi moyoni, mimi na niliyemwambia tunaweza tukafa. Kile ambacho tunakijua mimi na nilomwambia kikawa kimepotea. Lakini kalamu ikiweka mambo yake mahala, yani miaka mingi watu watapitia maneno yale na watanufaika nayo. Kwa hiyo kalamu ni kitu muhimu sana cha kuhifadhia elimu na maarifa ya mambo mbalimbali. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema wadhahiru min qawlihi ta'ala walqalami wama yasturun, kilicho wazi katika maneno ya Allah hapa na pia kalamu na wanayoyaandika waandishi wanaotumia kalamu, Kilicho wazi hapa annahu jinsul qalami alladhi yuktabu bihi, Allah ameiapia kalamu yoyote ile ambayo hutumika kuandikiwa. Hajaiapia kalamu maalum ya mahala maalum ya mtu maalum. Kalamu yoyote inayotumika kuandika Allah ameiapia. Wa huwa qasamun minhu ta'ala, hichi ni kiapo ameapa Allah mtukufu, litanbihi khalqihi, kuwatanabahisha viumbe wake, ala ma an'ama bihi alaihim, kuwajulisha lile alilowaneemesha nalo, min ta'limi alkitabati, kawafundisha kuandika. Kama alivyowafundisha kusema, kawafundisha kuandika, biha, kwa kutumia hizo kalamu. Biha tanalul ulum, kwa kupitia maandishi elimu mbalimbali zenye manufaa zinapatikanwa. Hata ukienda chuo kikuu unaambiwa hebu chukua kitabu fulani, chukua kitabu fulani alichoandika mwandishi fulani fulani, unaongeza maarifa. Halafu na wewe unaambiwa ukimaliza hapa fanya research yako, research yako na wewe unaiweka kwa maandishi, wananufaika nao watakaokuja kusoma baada yako. Kalamu ina mambo makubwa, ni muhimu, ni kitu kitukufu kwenye maisha ya wanadamu. Kwa hiyo Allah ameiapia kalamu na akayapia yale wanayoyaandika waandishi, hata yakiwa ya ovyo. Hasara ya uovyo wa maneno yako utakuja kuiona tu. Unatumia wakati, nguvu, akili vibaya, utakuja kuona matokeo yako. Lakini kama unatumia positively, we unafanya jambo la maana sana na utakuja kuona pia faida yako. Kwa leo tumepata hiyo aya moja tu inatosha, muda hauturuhusu. Nun, Allah anajua tafsiri ya hiyo herufi na alichokusudia, sababu ya kuiweka hapo. Walqalami, ninaiapia kalamu. Wama yasturun, na ninayapia yale ambayo waandishi wanayaandika kwa kutumia kalamu zao. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.